Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala muallifu rahimahullahu ta'ala wanfa'na bi'ulumihi amin. Fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Allahumma inna nas'aluka ridwanaka wal jannata wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Leo tulikuwa na aya yetu aya 23 katika suratul Isra, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana imma yablughanna indaka al-kibara
Ihsan. Ahaduhuma au kilahuma fala takul lahuma uffi wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima.
Leo tunazungumzia visa vya watu mbalimbali waliowatendea haki wazazi wao.
Sallu ala nabii.
Allahumma salli wa sallim. Watu waliofanya wajibu kwa wazazi wao. Tuna karatasi tano, kila mmoja awe na karatasi tano. Zina visa vingi vingi, lakini tutachagua, tutadondoa, vingine mtajisomea wenyewe. Tunaanza na karatasi ambayo imeandikwa namba 8 chini namba 6. Karatasi ambayo imeandikwa namba 8 chini namba 6. Hiyo ndiyo tunaanza nayo. Tumeshaiona kule juu inaanza wahukia, tumeona eh? Aha. Tutakuja hiyo, tutakuja nyingine ya mtume tena, tutakuja nyingine ya mtume. Tumechukua mitume watatu, lakini mitume wako wengi. Somo letu ni visa mbalimbali za watu waliowatendea haki wazazi wao. Hatukuleta upande wa pili. Pia kuna visa vya watu ambao waliwatendea vibaya wazazi wao, vipo tena. Kama nilivyosema, hili somo lina visa vingi sana. Kitabu cha hiyo karatasi ni Misbahu Dhalami. Misbahu Dhalami. Misbahu Dhalami. Nafikiria nilisema tukiongeza hiki cha 11.
Naam.
Naam kabisa, cha 11. Kwa hiyo mnaelewa mpaka mwisho kule kwenda Misbahu Dhalami wa Bahjatul Anami fi sharhi kadha, mnajua.
Naam.
Hili ni juzu la pili. Hilo ni juzu la pili. Juzu la pili ukurasa uko hapa. Wahukia, na imepokelewa habari. Wahukia, imepokelewa habari anna Sulaimana sallallahu alayhi wasallam, yeye kaandika hivyo. Hakika Nabii Suleimani, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake na amani, kana yatiru baina samai wal ardi, alikuwa anaruka kati ya mbingu na ardhi, kwa maana alikuwa yuko juu kabisa angani. Kana yatiru baina samai wal ardi, alikuwa anapaa kati ya mbingu na ardhi, ala rihi, akitumia upepo. Ala rihi, kwa upepo. Ala rihi, kwa upepo. Famarra yauman, akapita siku moja.
Famarra yawman, akapita siku moja, ala baharin amiqin, kwenye bahari iliyokuwa ina kina kirefu sana. Ala baharin amiqin, kwenye bahari iliyokuwa ina kina kirefu sana. Faraa fihi, akaona kwenye bahari hiyo. Faraa fihi, akaona kwenye bahari hiyo, maujan hailan, mawimbi makubwa yenye kutisha. Maujan hailan, mawimbi makubwa yenye kutisha, min rihi, yanayotifuliwa na upepo. Min rihi ni yanayotifuliwa na upepo. Fa amara riha, akauamrisha upepo. Fa amara riha, akauamrisha upepo. Fasakanat, ukatulia. Ule upepo uliokuwa unafanya mawimbi ya, akaambia upepo tulia, upepo kwa tulia. Thumma amara shayatina, kisha akawaamrisha mashaitani, antaghuswa fil mai, wazame kwenye maji ya bahari hiyo. Antaghuswa fil mai, wazame kwenye maji ya bahari hiyo. Litanzura ma fihi, ili wapate kuangalia kuna kipi kwenye maeneo hayo. Kwa sababu ile bahari ilikuwa sio yote na mawimbi, kulikuwa kuna sehemu tu anaona toka mawimbi, sehemu moja tu, sio bahari yote kama tunavyojua ikichafuka bahari tunavyojua. Sasa aliona sehemu moja tu imechafuka, kwa hiyo akaamrisha upepo utulie, akaambia mashetani hebu, na kwenye Qur'ani kuna amepewa hiyo wa mina shayatini man yakhusuna. Aha, akaambia hebu zamieni hapo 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 muone pana nini hapo. Fanghamasu wahidan baada wahidin, wakawa wanazamilia mmoja baada ya mwingine.
Wahid.
Ina maana walikuwa mashetani wachache, wengi wengi.
Wengi.
Fanghamasu, wakazama, wahidan baada wahidin, mmoja baada mmoja. Fawajadu fihi, wakakuta kwenye kina. Fawajadu quba, wakakuta kuna kuba. Fawajadu qubatan, wakakuta kuna kuba min
Zamraddat.
zamaradati baidha, limetengenezwa na zamaradati nyeupe. Wakuta kuba. Kuba ni kama vile ukiangalia kule juu ya msikiti wa Mtume Muhammad SAW utaona kama kuna kijumba cha kijani kwenye msikiti wa Mtume SAW. Sasa kile kinaitwa kuba. Zamani wazee wetu wakijenga kwenye misikiti kile kinaitwa kuba. Kwa hiyo wakaenda wakuta kile cha mviringo, lakini kimo ndani ya maji kule chini kabisa. La baba laha, hilo kuba halina mlango. Fa akhbaruhu biha, wakamweleza, e bana, tumekwenda kule tumekuta kule kuna kuba, lakini kuba lenyewe ni la aina fulani. Fa amara, akaamrisha biikhrajiha, kufanyaje? Hebu kalitoeni hilo. Jamani, tunazungumzia kisa cha vijana waliowafanyia kheri wazazi wao, waliofanyia haki zao. Leo ni visa tu, hiki nimeona tukisome chote. Fa amara biikhrajiha, akamsha fa akhrajuha, wakafanyaje? Wakakitoa kile kikuba. Fawadauha, wakakiwekwa baina ya daihi, mbele ya Suleimani alayhi salam. Hapo safari ya Suleimani inaendelea, imesimama, imekateemka na yeye pum chini. Hebu nitoleeni pale, nendeni zameni pale, afu nitoleeni, kuna kitu kuna hapo, sijaona mawimbi hivi tokea mimi nime nini ile. Wakakiweka. Fataajaba minha, akafanyaje?
Akastaajabu kutokana na hiyo kuba Suleimani alayhi salam hajapata kuona hiyo. Na mkumbuke Suleimani alayhi salam ni mtume, lakini ni mtoto wa mtume tena. Babake nani? Babake nani? Daudi. Kwa hiyo ina maana hata utawala babake alitawala, hajapata kuona hicho kituko. Mpaka haja yeye hajaona, akastaajabu kabisa. Fadaa Allah Taala, akamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu, hiki kitu mimi sikijui, hiki sijapata ukiona ni nini, hebu nibainishie ni kitu gani? Akamuomba Mwenyezi Mungu. Fanfalaqat, likaonyesha lile kuba maeneo ya kufungukia. Fanfalaqat, likaonyesha, kwa sababu silikuwa halina mlango na wamelitoa kama yai vile. Hii kitu gani? Mbona akili hii zamaradad nyeupe sijapata kuiona mimi, ni nini? Akaambia Mwenyezi Mungu, hebu nibainishie ni kitu gani? Basi fanfalaqat, ikaonyesha sehemu ya kufungulia, alafu akafanyaje?
Wafataha laha bab
Wafataha laha baban, akafungua mlango. Alipokuwa anaomba mwenyewe akaonyesha mchoro kwamba hapa pana mlango hapo. Wafataha laha baban, akafungua mlango wake. Fa idha ghafla, fa idha, pale kwa pale nini?
fiha,
Fiha, ndani ya lile kuba, shabun sajidun lillahi ta'ala. Yuko nani?
kijana amesujudu, amemsujudia.
Amefanyaje? Amesujudu.
Sallu ala rasulillah.
Allahumma salli. Jamani, hiyo ibada ya wazazi si kitu cha kuchezea. Alipofungua mlango ule anamkuta kijana, ni kijana, sio mtu mzima, kijana amesujudu kumshujudia Mwenyezi Mungu Taala. Kwa hiyo akamsubiri, maana yake akamsubiri akamaliza sala. Faqala lahu Suleiman sallallahu alaihi wasallam, Suleiman akamuuliza, amin malaikati anta am min aljinni? Amin malaikati anta am min aljinni? Wewe kijana, wewe ni miongoni mwa kundi la malaika au ni katika majini? Faqala la, akamjibu akamwambia, mimi katika malaika sipo wala katika majini simo, bal min al-insi, mimi katika binadamu tu, mimi ni binadamu. Manake ina maana kwamba alipofungua kumuona na sujudu na nini, ina maana yule kijana alikuwa ana hali fulani ambayo haibainishi kama ni mtu au sio mtu, ndio maana yake. Maana angemkuta ni mtu angeuliza nini, lakini alikuwa na hali. Faqala lahu, akamuuliza yule kijana, faqala lahu, akasema, bi ai shay'in, ni kwa sababu gani, ni kwa kitu gani? Bi ai shay'in, ni kwa kigezo kipi? Nilta hadhihi karama, hii karama umeipata kwa kutumia kitu gani? Sio jambo, sio kawaida hii. Jamaa, tupo tunazungumzia visa leo. Bi ai shay'in, ni kwa ibada gani? Wewe ulikuwa una ibada gani hasa? Nilta hadhihi karama, umepata karama hii. Qala,
Bibirril walidaini, kwa kuwafanyia
akasema kwa nini?
Watendea
wema.
Bibirril walidaini. Unataka kujua mimi nimefika nimepataje hii daraja hii? Bibirril walidaini, kwa kuwafanyia wema nini?
wazazi.
Wazazi. Basi ndio mnanifikisha hapa, na ndiyo mada yetu Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini, ndio hii. Na ni wakati wa mtume gani?
Suleiman.
Manake ni jambo la tangu zamani hilo.
Sallu ala nabii Muhammad.
Anasema lianni, kwa sababu mimi kanati li ummi, nilikuwa na nani?
Mama.
Nilikuwa na mama yangu ajuzun, kikongwe, Nilikuwa na mama yangu mimi kikongwe, wa kuntu ahmiluha ala dhahri, wa kuntu ahmiluha ala dhahri, nilikuwa nafanyaje?
Nambeba mgongoni.
Nilikuwa nambeba huyo mama yangu mgongoni. Tuangalie sisi tumeshafika hapo. Huyo mama alikuwa ni wakubeba, ajuzun, kikongwe, hatembei, ni kubeba. Sawa. Wakana min duaiha, wakana min duaiha, na huyo mama kikongwe huyo ilikuwa ni katika dua yake, akiomba huyo mama akiomba asema, Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, irzukuhu saadata, mpe mtoto wangu huyu utukufu wa hali ya juu sana. Allahumma, Mwenyezi Mungu, irzukuhu saadata, mpe mtoto wangu utukufu wa juu sana. Wajal makanahu, na umjalie mtoto wangu maisha yake. Wajal makanahu, umjalie mtoto wangu mahala pake pa kuishi, baada wafati, baada ya nini?
Kufa kwangu.
Baada ya mimi kufa. Ananihangaikia, najua Mwenyezi Mungu mtoto wangu anapata shida, sijiwezi, kila kitu yeye ndo anamtumia. Sasa mjalie huyu kwanza, mpe utukufu wa hali ya juu sana, lakini nikishakufa mimi umpe mahala pa kuishi, la fil ardhi wala fi sama. Subhanallah, jamani, wazazi tusicheze. Nikifa mimi mtoto wangu huyu nataka umjalie mahala pa kuishi, isiwe ardhini wala isiwe wapi, wala isiwe mbinguni. Falamma matat, sasa baada mamangu kuwa amekufa huyo ajuzu, tumezika tumemaliza. Kuntu aduru bisahili bahari, siku moja nilikuwa natembea kwenye ukingo wa bahari. Kuntu aduru, nilikuwa nazunguka zunguka hivi, nimeenda beach. Siku moja nilienda beach, nikawa natembea tembea hivi beach. Faraitu qubata, nikaliona ili kuba ili, nikaliona likiwa nje ndani, nje kwenye ukingo hivi wa bahari, liko nje.
Nje.
Nikaliona hilo kuba min
Zamarradati bayda.
zamarradati dhaiba, nikaliona. Falamma danautu, nilipolisogelea sasa, hii nini? Mbona huwa natembea tembea huko sijaona hii nini? Nikasogea pale, infatahat li, infatahat li, lilifunguka kwa ajili yangu mimi. Niliposogea pale, pa, likafunguka, ndio eh?
Naam.
Fadakhaltu fiha, nikaona basi mbona limefunguka hili? Kuna nini? Mbona mlango uko wazi? Nikaamua sasa niingie. Sio kwamba anaingia kwa ajili ya kwenda kuishi, anaingia ili afanyeje?
Akatazama.
Akatazame. Hii mbona mlango mfupi ukafunguka. Nikaona niingie niangalie hichi ni kitu gani? Anasema fantabaqat alayya, likafanyaje? Likajifunga puu. Fantabaqat, likalifungia, manake nikawa niko ndani siwezi kutoka nje. Biqudrati llahi taala, kwa uwezo wa nani? Kwa sababu vitu vyote nilikuwa nashangaa, lilifunguka lenyewe likajifunga. Haya maelezo kijana anamweleza nani? Anamwambia Nabii Suleiman alayhi salam. Suleiman amepigwa na butwa, anashangaa. Asa fala adri, nikawa sasa sijui, ana fil ardi am fil hawai am fi sama. Ina maana lilikaa pale pale au liliondoka?
Iliondoka.
Liliondoka. Maka alipoingia tu pup, lile kuba likaondoka. Sasa fala adri, nikawa sijui sasa, hapa niko ndani ya kuba, hapa nilipo, ana fil ardi, bado niko pale pale ardhini, au fi sama, Au niko hewani naelea, au fi hawa, katika hewa, au fi samai, nimepanda mbinguni. Wayarzuquni Allahu ta'ala fiha, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa anafanyaje? Ananiletea riziki mle mle. Jamani, tuelewe kuwafanyia. So yule kijana tu anatoka eti anakwenda sokoni, si mirongo. Lilipojifunga pap likaenda zake. Sasa kijana yumo mle ndani, hivi hapa naona kama nimemove. Sasa hapa bado niko ardhini au niko hewani au nimepanda kabisa mbinguni? Lakini cha kushangaza mle mle ndani ya kuba mle misosi shekhe, na kanyaga misosi ya nguvu. Faqala lahu Suleiman sallallahu alaihi wasallam, Suleiman akamuuliza, bana, hebu hapo hapo usiendelee, hapo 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 msema kwenye misosi hapo, jamani tupo.
No.
Kaifa yatika rizikuka fiha? Bana, hebu acha kazi kwa mchezo bana. Maana humu unaona kwenye kuba humu hamna kitu. Humu hamna chumba, hamna jiko. Hebu kwanza niambie bana. Wewe unasema eti ukiwa ndani misosi inakuja. Hebu niambie sasa, humu misosi inakuja kujaje? Qala, akajibu yule kijana. Mmepaona?
Naam.
Idha jutu, nikipata njaa. Yaani mimi nikiwa na njaa tu, yakhruju min alhajari ashajar. Yakhruju min alhajari ashajar. Na unaweza ile ukisome hajar ukasema hujuri. Hujuri manake ni chumba. Alladhina yunadunaka min warai hujurat, ni chumba. Mimi nikiwa na njaa, yani nikishapata nasikia saizi na njaa njaa. Sio eti namwambia mtu kwamba nasikia njaa. Nikishahisi tu njaa, yakhruju min alhujuri ashajar, kwenye chumba pale pale nipo unatokea nini?
Mti.
Unaota mti fa. Wa yakhruju min ashajari thamaru, na yanatoka kwenye huo mti matunda ya aina mbalimbali, machungwa, mapapai, maepo, mazambarau, yanatoka matunda. Ni sio eti nasema eti Mungu nina njaa. Nikihisi tu kuna mti wenyewe unajiotesha na matunda yanatoka. Tena wayanba'u minhu ma'u, na inatoka chemchemu kwenye hiyo sehemu palipotoka mti hapo, inatoka chemchemu ya maji. Wayanba'u minhu ma, inatoka chemchemu ya maji. Maji yenyewe ni maji ya mirongo, ni Lake Victoria, ni bahari ya Hindi.
Abyad.
Maji yenyewe abyadu minal labani, ni nini?
Meupe zaidi ya
Meupe zaidi ya maziwa. Hayo maji ni meupe. Kiswahili tunasema meupe pe. Au Kiswahili bana, eti meupe pe, nyeusi ti, mbona hiyo nyekundu ndu au njano no. Ni Kiswahili chetu. Hayo maji yanatoka pale pale palipoota mti, yanatoka maji abyadu minal laban. Inatosha?
bado.
Ni meupe tu.
Hapana.
Wa ahla, na ni matamu zaidi kuliko asali hayo maji.
Min al-asal.
Allah ya Allah.
Kwa ni peponi, sio peponi hapo? Hapo ni peponi shekhe.
Peponi kabisa. Allahu Akbar.
Hakuna maji ya namna hiyo duniani, hata Zamzam haina sifa hiyo. Inatosha tena.
Bado.
Wa abradu minathalji, na na baridi kuliko barafu. Baridi, yani ile baridi ya kusikia ladha. Kwanza ni meupe, yananipa kuyangalia na furahi, lakini matamu kuliko asali, na yani unaburudika, lakini yana baridi. Anasema faakulu, nafanyaje? Nakula, wa ashrabu, na nafanyaje?
Na kunywa.
Fa idha shabitu, nikishiba sasa. Sio kwamba eti nasema eti nimeshiba, yani ile shiba yangu ikifikia tu pa sija. Fa idha shabitu, nikishiba, warawaitu, na nikakata nini?
Kiu.
Zala dhalika, vile vitu vinafanyaje?
Vinaondoka.
Vinaondoka vyenye fu.
Sallu ala nabii Muhammad.
Allahumma salli ala sayyidina. Tusicheze na kuwafanyia wema wazazi. Haya waliowapata watu wakiwa wako hai. Kwa nikisikia njaa kuna vitu vinajitokeza bila kusema, ile hisia yangu tu, na nikishashiba na kitu kimekatika vinaondoka vyenyewe bila mimi kusema. Faqala lahu Suleiman, Suleiman akasema bwana, ngoja nikutandike swali jingine, maana naona kama unanipa mambo ya ajabu sana. Faqala lahu Suleiman sallallahu alaihi wasallam, akamuuliza Nabii Suleiman, rehema za Mwenyezi Mungu, kaifa ta'lamu laila minan nahar? Sasa wewe umo ndani ukikaa umo usiku na mchana unaujuaje? Hata najua sasa hivi ni mchana, sasa hivi ni usiku, unajuaje? Maana ile kuba liko majini ndani kabisa kule kwenye kilindi ndani, na huku juu kuna mawimbi ya hatari na upepo, kwa maana huku kuna giza la kutosha. Sasa hivi usiku na mchana unaujuaje? Faqala, akamwambia yule kijana jibu, idha tala alfajru, alfajiri ikichomoza, biadhati kuba, inakuwaje?
Kuba linakuwa jeupe.
Lile kubwa linakuwa mimi najua ikichomoza alfajiri, ili kuba langu ambalo mimi naishi naliona limekuwa jeupe lote, najua mchana huo.
Jeupe.
Wastanarat.
Wastanarat, na linakuwa linang'ara, linakuwa jeupe linang'ara. Wa idha gharabati shamsu, jua likizama, adhlamati, linakuwa na nini?
Giza.
Linakuwa na giza. Basi faarifu bidhalika nahara wa laila, kwa mtindo huu linakuwa jeupe linang'ara, linakuwa jeusi.
Wallahi.
Kwa mtindo huo ndio ninajua tofauti ya mchana na thumma daa Allahu ta'ala, kisha Nabiullah Suleimani akamwomba Mwenyezi Mungu, fantabaqatil kubba, likafanyaje?
Usiku.
Likajifunga lile kuba. Mwenyezi Mungu, nimeshaona basi huyu kijana arudi tu humo, alafu na kuba basi rudi katika hali yake ya kawaida. Likajifunga kuba, waswarati kabaidati naama, likajifunga lile kuba likawa kama yai la nani?
Naama. Lambuni.
La mbuni. Wa adati ila mahaliha fi qa'i bahari, na likarudi kwenye kilindi chake kule kule. Tumeeleweka? Wallahu ala kulli shay'in Mungu anaweza kufanya mambo mengine ya ajabu kuliko haya.
Qadir.
Tumetaja kisa, tumetaja na kitabu Haya, twende kwenye karatasi namba 7. Karatasi namba 7. Mmeiona eh? Teremka chini, kisa cha mwisho, wa mimma jaa fi fadli birri walidaini. Teremka. Sheikh Ahmad, umeona Sheikh Ahmad? Aha. Wewe una shida. Jamaa, tumepaona wote? Msije mkasema sungusungu, maana nilimwambia huyu jamaa visa vyake bwana vinatunga. Mbona tuvishikie kwa mashekhe wengine? Kila shekhe ana njia yake ya kutoa. Wa mimma jaa, na katika habari sahihi iliyokuja tunazungumzia visa vya wale waliowafanyia wazazi wao kheri. Ni madarasa tulikuwa tumeacha Tulikuwa tumeamua tuyache haya. Wa mimma jaa, na katika habari sahihi zilizokuja
Fadli birri alwalidain.
fi
Fadli birri alwalidain,
katika kueleza ubora wa kuwafanyia kheri wazazi. Sikiliza habari hii. Mahukia ni habari iliyopokelewa. Mahukia ni habari iliyopokelewa. Anna sayyidana Musa, hakika bwana wetu Musa ni mtume, sio mtume huyo? Mtume tena. Kile kisa cha Nabii Suleiman, hiki cha Nabii Musa. Alaihi wala nabiyina afdalu salati wassalami, juu lake Nabii Musa na juu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwepo kwao rehma na amani.
Qala, Nabiullahi Musa alipata kusema siku moja, ya Rabbi, ewe Bwana wangu mlezi wangu, ausini, niusie, ausini, niusie. Qala, Mwenyezi Mungu akamwambia Nabiullahi Musa, usika bi ummika, ninakuhusia mtende wema mama yako. Mwenyezi Mungu anamwambia tuniabudu usinishirikishe, fabuduni wala tushiriki bi shay'in. Angeweza kumwambia hivyo, lakini usia. Kwa hiyo, kwa maana hiyo, kuwafanyia kheri wazazi wawili ni usia wa nani?
Wa Allah subhanahu
Ndio ile wa wasainal insana biwalidaihi ihsana au biwalidaihi husna, ni usia.
ihsan
Akamwambia nakuhusia mtende wema mama yako. Qala, Nabii Musa akamwambia tena Mwenyezi Mungu, ausini, niusie Mola wangu, niusie. Qala, Mwenyezi Mungu Subhanahu akamwambia tena, usika bi ummika, nakuhusia umtende wema nani?
mama
Mama yako. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alimwambia hivyo kwa Nabii Musa, anasema niusie, Mwenyezi Mungu anamuhusia mama yako, niusie, anamuhusia mpaka mara nane, mpaka ilipofika mara nane, niusie, akamuhusia mama yako, niusie mara ya pili mama yako, niusie mara ya tatu mama yako, niusie mpaka mara ya nane. Hata qala fi tasia, mpaka akasema katika mara ngapi?
ya tisa
Mara ya tisa. Maana Nabii Musa anambia niusie. Ndio kama yule alimwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam, niusie. Mtume akamwambia la taghdab, usikasirike. Yule bwana alijua Mtume anamwambia nitakuhusia, lakini kwenye usia nitakaokupa usifanyeje? Kumbe ile ya taghdab ndio usia wenyewe. Au sina niusie basi. Mtume akamwambia la taghdab. Sasa mimi nitakasirika nini? La taghdab, usia wangu usio na hasira za ovyo ovyo, ndio usia huo. Kwa hiyo hata qala fi tasiati, mpaka ikafikia Mwenyezi Mungu alipomwambia Nabii katika mara ya tisa, usika bi abika, na kuhusia pia mtende kheri baba yako.
bi abi
Ya Musa, ewe Musa wewe, ya Musa, ewe Musa. Mwenyezi Mungu anafunguka sasa. Kiswahili cha leo watu wanasema anafunguka Mwenyezi Mungu. Ewe Musa, usia unajua nimekupa kwa sababu gani? Wazazi wako unajua sababu yake? Ya Musa, ewe Musa,
barra walidai
man barra walidaihi, man barra walidaihi, yoyote atakayewafanyia wazazi wake haki zao na wema unaostahiki. Mtu yote atakayetekeleza wajibu wake kwa wazazi wake, kuntu lahu waliyan fi dunya, mimi Mwenyezi Mungu, yani Mungu anamwambia mimi nitakuwa ndio walii wake wapi?
duniani
Duniani. Allahu waliyul ladhina amanu.
ama
Huyo mtoto anaingia hapo, mimi nitakuwa ndio kipenzi chake, nitakuwa rafiki yake mimi.
Sallu ala nabii.
Allah, yoyote atakayofanyia wema wazazi wake, kuntu lahu waliya fi dunya, mimi nitakuwa ndio kipenzi chake, rafiki yake duniani. Imetosha?
bado
Bado. Akamwambia Musa, haijatosha. Wa fil qabri mu'nisa, kaburini kwake mimi nitakuwa ndio mliwazaji wake. Wa fil qabri mu'nisa, na huyo kijana atakayewafanyia wema wazazi wake akifa kaburini ninakuwa mimi ndio mzungumzaji wake. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah, na mliwaza kaburini. Imetosha? Wa fil hashri, na katika kufufuliwa, rahiman, nitakuwa ni mwenye kumhurumia.
Rahima.
Wakifufuliwa watu siku ya kiyama, namteremshia rehema zangu huyo, katika ile waidha alquburu bu'thira. Imetosha? Haijatosha. Ewe Musa, elewa, mtu ambaye atakayewafanyia wema wazazi wake, Ala sirati dalila, katika njia ya sirati mimi ndo nitakuwa nani? Ndio nitakuwa muoneshaji wake wa njia. Pita hapa bwana, usipite huko, pita hapa bwana, pita hapa. Au wa ala sirati dalila, kwenye sirati nitamkamata mkono nimvushe mwenyewe. Imetosha? Haijatosha. Mwenye kuwafanyia wema wazazi wake, wa fil jannati muhdithan, na katika pepo mimi nitakuwa naongea naye, yukallimuni, atakuwa anazungumzisha, wa ukalimuhu, na nitakuwa namzungumzisha
Wasita.
bila kuwa na mkalimani. Hakuna interpreter hapa. Tunataka nini tena? Twende kwenye karatasi namba 3. Karatasi namba 3, barun adhim. Hatuwezi kuvimaliza hivi visa.
Sallu ala Nabii Muhammad.
Allahumma salli. Barun adhim. Mmepaona hapo? Karatasi namba 3, angalia mwisho mwisho kuna namba 3 pale. Hii ina maandishi makubwa kabisa. Birru nini? Teremka pale chini sasa. Birru yudkhilu janna, kuwafanyia wema wazazi wawili kutamwingiza mtu wapi?
Yudkhilu fil janna.
Peponi. Haya, kule tumemsoma Nabiullah Suleiman alayhi salatu wasalam, tumekuja tumemsoma Nabiullah Musa alayhi salam, alayhi salatu wasalam. Haya ndio hali ya Tanzania hiyo. Sasa hii picha ya Sheikh Isa itatoka nyeusi ti.
Twende twende.
Haya, birru yudkhilu janna, wema utamwingiza mtu peponi. Kana Harithatu ibn Nu'man, tulishamtaja kule, tulishamtaja eh? Tulimtaja alikuwa anafanya nini huyu? Kama mnakumbuka hicho kisa. Alikuwa anafanya kitu gani huyu Haritha bin Nu'man? Alikuwa anafanya nini? Nani anakumbuka? Tulimtaja kule sahaba mmoja katika masahaba wawili maarufu sana walijulikana kwa kuwafanyia wema wazazi wao, tuliwataja wawili. Huyu Haritha ibn Nu'man na tukamtaja na Uthman bin Affan kama mnakumbuka. Sasa huyu Haritha katika moja kati ya vitendo alivyokuwa anamfanyia mama yake alikuwa anafanyaje?
Anambeba kwa
Ali naam shekhe. Naam.
Aliweka mkono wake kwa maji.
Alikuwa anamlisha mama yake chakula. Kule tulisoma kule. Huyu Harithatu ibn Nu'man alikuwa hataki mama yake apate shida, mara kanawa mara anamwambia mama tulia, mimi ndo boy wako mimi. Kwa hiyo akawa anamlisha mama yake yeye. Katika wema alikuwa hataki mama yake ashike chakula. Kwa hiyo kila time mama yake akila yupo anamlisha mpaka mama yake anatosheka. Katika wema wa kumfanyia mama yake huyu Haritha. Mtaangalia kwenye karatasi za nyuma iko kisa kipo. Anasema kana Haritha ibn Nu'man radiyallahu anhu, alikuwa Harithi bin Nu'man radhi za Mwenyezi Mungu kwake, yabarru walidatahu, anamfanyia wema, yabarru walidatahu, anamfanyia wema mama yake, birran adhima, wema wa hali ya juu sana, wema mkubwa mno.
mama
Fakana jazauhu aljanna, ikawa malipo yake ni kuingia wapi?
fil janna.
Sasa sikia, sio kuingia peponi tu, kuna jambo hapo Sheikh. Fadhata yaumi, ilitokea siku moja. Fadhata yaumi, ilitokea siku moja, nama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, alilala nani?
Mtume Muhammad sallallahu
Alilala Mtume Muhammad. Cha kwanza kisa cha Suleimani alayhi salam, tumekuja kwa Musa, sasa hivi tunakwenda kwa nani? Kwa Mtume Muhammad. Haya, bosi wao, naam. Faraa, Mtume sallallahu akaona kwenye usingizi ndoto, kaannahu fil janna, Kama yuko wapi? Peponi. Na ndoto ya mitume ni kweli, sio kweli? Ndoto za mitume wote ni kweli. Kalala Mtume sasa siku moja, faraana kana fil janna, anaota sasa hesabu imeshapita, yuko peponi. Wa idha, zama hizo alipoingia peponi, bihi, kwenye pepo hiyo hiyo pepo ambayo Mtume sema kaingia sasa, bihi, kwenye pepo hiyo, yasma'u sauta, akawa anasikia nini? Akawa anasikia sauti ndani ya pepo. Qarii yaqra'ul, akawa anasikia sauti ya msomaji anasoma nini? Qur'ani ndani ya pepo ambayo kaingia yeye. Yasma'u sauta qari yaqra'ul Qur'an, anasikia sauti ya msomaji anasoma Qur'ani. Faqala, sikia sauti, huyo ni Haritha bin Nu'man huyo.
Salini Mtume.
Allahumma salli wa sallim ala. Hiyo sauti unasikia hiyo ni ya Haritha bin Nu'man. Faqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu akasema, kadhaka, malipo ya namna hii, kadhaka albirru, malipo ya namna hii ni kwa wema. Kadhaka albirru, malipo ya namna hii ni kwa wema. Fahanian lahu, wema ulioje kwa Haritha bin Nu'man. Fahanian lahu, wema ulioje kwa Haritha bin Nu'man. Lahu aljanna allati, ana pepo ambayo na laha, ameipata pepo hiyo, na laha, ameipata pepo hiyo. Kwa nini?
Birri
Bibirri walidaihi, kwa kuwafanyia wema. Bibiri walidati, kumfanyia wema mzazi wake. Mpo? Visa viko vingi, hatuwezi kumaliza. Tumalize hicho kimoja na kile cha mtoto wa mkono, sisi tukisome. Tukisome kile cha mtoto wa mkono. Nitaka tusome hiki cha kijana ambaye aliamua kumtumikia mzazi wake alafu akawapa mirathi ndugu zake alichopata. Haya, tuache hicho.
Shekhe hapo tafsiri ya kadhaka albirru,
vyote vitamu.
Naam.
Tumalizie tu, hivi vinaisha muda.
Vyote vitamu.
Muda umeisha.
Tutatoa maswali, tutatoa maswali. Maswali yatatoka, tumalize.
Naam.
Shekhe, tafsiri hapo kadhaka albirru, tafsiri yake.
Kadhaka albiru, hivi hivi malipo yalivyo ndio kwa wema. Kadhaka albir, hivi malipo yalivyo ndio kwa wema. Fa aniha lahu janna. Mtume sasa alikuwa anamjua huyo, ni sahaba alikuwepo wakati wa Mtume, Mtume alikuwa anamjua. Bi Aisha anasema radhiallahu anha, katika masahaba waliojulikana kwa wema wazazi wawili, yani walitangaa sana kuwashinda masahaba wengine, ni huyu Haritha bin Nu'man na Uthman ibn Affan. Kwa hiyo walikuwa wanajulikana. Kwa Mtume akajua tu, huyu jamaa kapata kwa sababu ya wema wa kumfanyia mzazi wake. Mmesema tukisome hicho au hapo kwenye karatasi hiyo, hiyo ni karatasi namba 77 kama mmeiona. Karatasi namba 77. Hapo kuna kisa cha Nabii Musa alipomwomba Mwenyezi Mungu amuonyeshe rafiki yake peponi, lakini kuna hiyo wahukia annahu kana lirajuli thalathatu auladi. Mmepaona hapo? La, sasa hivi tutavimaliza kweli? Hii ya mtoto alolaliwa mkono tutaifikia kweli?
Tutaifikia tu Sheikh, inshallah.
Twende tu bila ikhtisari, bila kueleza sana.
Naam?
Twende tu bila ufafanuzi sana.
Haya. Nitaka tusome kile kisa cha Nabii Musa. Hebu kwanza tuende kwenye Nabii Musa bana. Karatasi namba 77 hiyo hiyo. Mmepaona wahukia juu kabisa. Mmepaona hapo? Wahukia imepokelewa habari annahu, ilivyo habari hiyo, lama kharaja Musa alayhi salam min Antokia, zama alipokuwa anasafiri Nabiullahi Musa alayhi salam, anatoka wapi? Anatoka Antokia, yuridu Shama, anaenda wapi? Anaenda Sham. Taiba. Alifanyaje?
Choka.
Alichoka sababu alikuwa anatembea kwa mguu. Nabiullahi Musa anatoka Antokia anaenda Sham, Taiba.
Alichoka. Fa auha Allahu ta'ala, akapeleka ufunuo Mwenyezi Mungu mtukufu. Mmepaona?
Naam.
Fa auha Allahu ta'ala, akapeleka ufunuo Mwenyezi Mungu mtukufu ilaihi, kwa nani?
Kwa Musa.
Kwa Musa. An awi ila safhi jabal, panda panda kwenye kilele cha huo mlima, panda panda. Nabii Musa, unapata shida, umechoka sana Sasa hebu panda kwenye kilele cha huo mlima huo, unauona mle, panda hapo. Akamwambia mtume wake, awi ila safhi jabal, panda hapo. Fihi, kwenye kilele hicho cha mlima, abdulli, kuna nani?
Kuna mja wangu.
Kuna mja wangu hapo hapo, abdulli, kuna mja wangu. Fasaluhu shay'an tarkabuhu, muombe akupe kitu ambacho utafanyaje? Utapanda, umechoka. Sijui mnaelewa hapo? Kwani Mwenyezi Mungu huyu Nabii Musa si mtume huyu? Sangemwambia niombe nikupe kipandwa. Akaambia bwana wewe umechoka sasa hebu panda kwenye kilele cha mlima, panda. Fihi, kwenye mlima huo, abdun li, kuna mja wangu mimi. Fasaluhu, muombe huyo sasa. Shay'an, kitu chochote unachokitaka, tarkabu, utakachopanda. Fawajadahu, akamkuta huyo mja anafanyaje?
Yusalli.
Yusalli, anasali. Kwa hiyo akamwambia akasubiri, akasubiri, akamkuta jamaa yuko kwenye kuswali.
Kasubiri.
Falama faragha, alipomaliza yule bwana kuswali, qala, Nabiullah Musa alimwambia, ya abdallah, ewe mja wa Mwenyezi Mungu wewe, uridu shay'an arkabuhu, nataka kitu unipe nipande niende mimi Sham, nimechoka na safari ya mguu. Mmepaona?
Naam.
Fanadhara ila sama, yule mja akaangalia wapi?
Juu mbinguni.
Akaangalia mbinguni, namna akaangalia. Musa anataka apewe kitu cha kupanda. Fa idha, alichoona yule mja, bisahabatin, aliona nini?
Mawingu
Mawingu. Tena sio mawingu tu, saira, yenye kufanyaje?
yanatembea.
Mawingu yanatembea. Yule bwana akaangalia kwa na mawingu. Hey, hey, hey. We wingu we, hey. Faqala, yule mja akasema, aihatu sahaba, wewe kiwingu wewe, anzili, teremka hapa nilipo mimi, shuka. Wahmili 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 hadha alabdu, unibebee mja huyu wa Mwenyezi Mungu, njoo hapa. Angalieni jamani, mawingu yako karibu mbali, lakini bwana alipaza sauti ukiambia kiwingu kile, we wingu we, shuka hapa, alafu mbebee jamaa huyu, hadha labdu haithu yuridu, mpeleke atakapo, nenda naye atakapotaka, nimekuamrisha.
Taka.
Fanazalat, kikafanyaje? Kikateremka kile kiwingu, hata lasiqati bil ardi, mpaka kikatua wapi? Mpaka ardhini, titirerererere, kama helikopta fulani hivi. Huyu anayekiamrisha ni mtume, sio mtume?
Sio mtume.
Ni mtu wa kawaida tu, mlala hoi fulani hivi. Kaambia teremka hapa, kiwingu kikaja. Sasa fikiria kwanza hapa sauti mpaka kuifikia kiwingu kule, na kiwingu kati, kiwingu kilikuwa kinaenda kingesema mimi siwezi bana, wewe unaniita wewe nani? Mimi nakwenda zangu. Kikasimamisha safari. Uti farakibaha Musa ale Musa akapanda.
Musa.
Yaani Musa anambia, sasa nataka kipandwe. Haya, hicho hapa. Panda hapa.
Wingu.
Kiwingu kile, wingu. Hakumletea farasi Sheikh. Maana hata Musa alayhi salam isingemsajabisha farasi si wako tu, huyu jamaa akachukua farasi labda anaye hapo anafuga. Wingu teremka njoo hapa. Kaweka. Farakibaha Musa alayhi salam akapanda. Faqala Allah Ta'ala, Mwenyezi Mungu akamuuliza, Mwenyezi Mungu mtukufu akamuuliza Nabii Musa, ya Musa, ewe Musa, atadiri, hivi nikufahamishe, atadiri nikufahamishe, bi ai shay'in, ni kwa kigezo gani, Bi aisha, kwa kigezo gani? Ataitu hadha manzilata, nimempa huyo mja hichi cheo unachokiona. Nikufahamishe alifanya nini huyu? Nikufahamishe? Tupo au mmelala?
Tuko pamoja.
Na hivi umeme umeweka. Jamani, wale watakaoona picha zetu sio nzuri leo, hatuna umeme msikitini, umekatika. Tunawataarifu kabisa. Na kuna watu wakasema, Sheikh, mbona umetoka usiku? Hatuna umeme msikitini, umetukatikia, lakini wenye kurekodi wanaendelea kurekodi. Kwa akamwambia Mwenyezi Qala Taala, Mwenyezi Mungu mtukufu akamwambia, ya Musa, ya Musa, atadri, hivi nikufahamishe au unajua bi Aisha ni kwa kigezo gani, kwa sababu gani ataitu hadha manzilata, nimempa huyu chocheo. Qala la ya Rabbi, sijui sababu gani umempa hichi cheo. Qala, akasema, Mwenyezi Mungu, saaltuhu ummahu hajatan,
Saalatuhu itakuwa
saalatuhu ummuhu hajatan inda wafatiha, alimuomba, saalatuhu ummuhu, alimuomba mama yake huyu kijana huyu hajatan, alimuomba haja inda wafatiha, zama mama yake anakaribia kufanyaje? Kufa. Ah, mwanangu nasikia kiu baba, nasikia kiu baba. Saalatu ummuhu, alimuomba mama yake huyu kijana huyu hajatan inda wafati, wakati anakufa. Fabadara ila qadaiha, huyu kijana akafanya wepesi. Mzazi wako anakutaka haja, ndio tulisema kule katika haki zao ni kufanya wepesi kwenye haja yao. Kwa mama yake alimwambia ninataka kitu fulani kabla sijafa nikipate. Fabadara ila qadaiha, akafanya haraka kukidhia haja. Faqalat, akasema yule mama, ilahi, Mwenyezi Mungu wewe, kama qada hajati, kama alivyokidhi mtoto wangu haja yangu mimi, faqdi hajatahu, na ninamwombea mtoto wangu na wewe ufanyeje?
umkidhie haja yake.
Mkidhie haja yake.
Sallu ala nabii Muhammad.
Salli wa sallim ala.
Mungu, huyu mtoto wangu huyu nimemwambia nataka chips, hakuniambia sasa mama, unajua saizi ni usiku bana, wameshafunga, zitapatikana wapi bana? Bwana, hebu nitafutie mtobe. Sisi kwetu huwa kuna mtobe na ujua ile, nitafutie mtobe. Ah mama, sasa mtobe tena mpaka uende ukamtama si nini nini. Saizi mama, si ndio tunavyoambia wazazi wetu eh? Lakini yule kijana hakuleta kitu chochote, akamwambia unataka mamangu hiki, akakileta. Sasa yule mama hajafa sasa. Faqalat, anasema hajafa, ilahi, Mola wangu, kama qada hajati, kama mtoto wangu alivyonikidia haja haraka, faqdi hajatahu, haja yake yote atakayekuomba huyu Mwenyezi Mungu unafanyaje? Akikupa akikuomba yote malizi. Ndio akasema walau saalani. Nabii Musa, angalia huyu kijana umemwona huyu, angalia ni wa hatari huyo. Walau saalani, na kama atatokea huyo kijana akaniomba mimi, an uqallida alkhabara, nibadilishe rangi yote ya dunia kutoka kwenye rangi ya kijani, alal khabara, iwe rangi ya zambarau, la faaltu, papo kwa papo nafanyaje? Na wewe kama kinaambia Mwenyezi Mungu, sasa hii rangi ya kijani duniani mimi sitaki kuiona, hebu badilisha. Papo kwa papo nabadilisha. Kwa hiyo alivyoambia kiwingu simama, na mimi nikiambia kiwingu mtii huyo, kwa sababu ya kukidhi haja ya nani? Ngapi? Ni haja ngapi? Moja tu. Vipi kwa mtoto ambaye aliishi anamfanyia wema mzazi wake mpaka wazazi wake wanakufa, itakuwaje? Mpo? Tuteremke kisa cha pili. Wahukia, lakini muda umekwenda sana jamani.
Bado ni mawingu tu Sheikh.
Wahukia, imepokelewa habari, annahu, hakika jinsi habari ilivyo, kana lirajuli thalathatu auladi, mtu mmoja alikuwa ana watoto watatu.
Watatu.
Famaridha, yule mtu akaugua maradhi ya kika kika kweli kweli, mpaka wale watoto wengine wakawa wanatia neno, baba naye bwana, Huyo mtu alikuwa na watoto watatu.
Famarida, akaugua. Faqala kabiruhum, akawaambia mkubwa wao, liikhwatihi, kuambia ndugu zake, kwa sababu huyu kijana alikuwa anasikia sikia wale wengine wawili wanafanyaje? Wanafanyaje wale wawili? Wananungunika nungunika. Ah, mzee naye bwana, si bora tu angeachia ngazi hapa tu. Akawaambia utuni au ituni khidmatahu, nipeni mimi nini?
Nimtumikie.
Nipeni mimi kumtumikia nyinyi. Sasa pumzikeni, niachieni mimi. Ah, wale naona walitia mashaka. Sasa tukupe wewe umtumikie na baba ana mali, na maana akifa mali zitakuwa ni za kwako peke yako. Akawaambia walakum, na nyinyi mirathuhu, mtachukua nini?
Mirathi yake
Mimi sitaki kwa baba chochote, nataka nimtumikie baba yangu tu, nyinyi mali zote hizo chukueni. Fafaalu, wakakubaliana. Ah, kama ni hivyo poa, wewe cheza naye bwana, maana baba mwenyewe bwana huyu mbona hafi, cheza naye wewe.
alishatuchosha, alishatuchosha.
Naam, ashatuchosha huyu, kila siku ni kuumwa tu, ni kuumwa mzazi, mara kajisaidia, mara matapishi, mara nini. Sasa nipeni mimi nicheze naye huyu. Fafalu
Fakhadamahu mata,
fakhadamahu hata, akacheza na baba yake akamshughulikia mpaka yule baba akafa. Faraa fi manami, alipokufa wale vijana wamechukua mali sasa, ina maana yeye hana mzazi ndio kesha kufa na mali imechukuliwa na nani? Na wazazi wake. Jamani, somo wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyahu. Faraa fi manamihi, akaona kwenye usingizi wake, qailan, mtu mmoja anamwambia, qailan yaqulu, mtu mmoja anamwambia idhhabu ila maudhi'i kadha, wewe ukiamka leo nenda kwenye maeneo fulani, nenda kwenye kona ya msikiti Hidaya, nenda kwenye kale kakona ka msikiti Hidaya pale. Idhhabu ila maudhi kadha, nenda kwenye sehemu fulani. Wahudh minhu, utachukua kutoka kwenye hiyo eneo. Ukifika pale wewe fukua fukua, utachukua pale dinaran, utachukua nini?
pesa,
Pesa pale, kuna kadinari kako pale. Walaka fihi albaraka, na wewe kwenye pesa hiyo utafanyaje?
utapata baraka.
Utapata baraka. Hiyo pesa hiyo ndio amana yako, nenda pale. Qala la. Akaona ndoto kama ya niende nipate pesa mimi pale, yani fanini fataraka, wakacha yule upuuzi huo.
Fataraka,
Thumma raa fi lailati thania, kisha akafanyaje?
kaota tena
Akaota tena usiku wa pili. Vipi?
vile vile,
Kadhalika vile vile. Bwana wewe mbona unapuuza? Wewe mbona mpuuzi? Nenda pale kwenye kona ya msikiti pale, kwenye sehemu ya mihrabu huku, kwenye kona pale kuna kashilingi pale, chukua hako. Akafanyaje?
akapuuza tena
Haya kazi gani? Maroto mengine ya kishetani haya, akaacha. Wa fi thalithati mithlaha, na usiku wa tatu akaona mfano wa vile vile.
hivyo hivyo,
Jamaa anakuja kumwambia usingizi, lakini hamuoni bana. We mbona ni mtata shekhe, nenda pale. Falama asbaha, zama alifanyaje?
akaamka asubuhi
Sasa siku ya tatu akasema hii inawezekana, hii inawezekana ni kweli. Asubuhi akaenda pale kwenye kale kasehemu kale, akaenda kufanya hivi, akaikuta, akuikuta, akaikuta.
aliikuta
Akhadhahu, akaichukua ile dinari moja tu, dinari moja tu. Sasa dinari yenyewe hii, ngoja niondoke naye. Anatembea hivi, akakutana na muuza samaki katoka mwaloni hapo na mzegazega, samaki sangara wa kunani. Fashtara bihi samakata.
samaka
Jamani, sangara huyo. Huyu nitapata bondo la kutosha huyo. Bwana, unauza sangara? Nauza. Sema niuzie. Akanunua, akununua. Akanunua. Fawajada fiha, akaenda akamfikisha nyumbani, anamtengeneza tengeneza, akaishamparua na nini? Anapasua nini? Anapasua tumbo sasa. Alipopasua tumbo, fawajada fiha jauharataini. Akakuta nini? Akakuta jauhari, madini ya aina mbili, madini yameiva kweli kweli.
Samaki unakaanga unaacha.
Ndio
Unahangaika na sangara. Akuta madini yanawaka namna hii. Basi fabaahuma lisultani. Maki kila akitembeza hivi, Sheikh Musa na mali tuone ngapi utanipa ngapi? Ah bana, mimi siwezi. Hii bana, hii mimi siwezi bana, labda uangalie kwa nani. Kwa hiyo alitembeza ile, hakuna wa kununua kwa sababu ya ukubwa wa nini?
ughali wake.
Ughali. Fabaahuma lisultani, akaenda kumuuzia nani?
Kiongozi.
Bisitina alfin, kwa dinari ngapi?
Dinari 60,000.
60,000.
Sallu ala nabii Muhammad.
Thumma raa fi manamihi, atika hii umepewa kwa sababu ya kuhudumia nani?
Liabika, baba yako. Sallu ala nabii.
Kwa hiyo Allah alipata mali zaidi ya mali za ndugu zake.
Wale warithi.
Kuna kisa cha tatu Nabii Musa alimwomba rafiki yake peponi hapa. Tuishie hapo hapo. Hicho cha wewe kijana ambaye aliparaizi mkono mtasoma wenyewe. Si kiko hapo? Kipo hapo. Funua karatasi ile 190. Funua 190. Teremka, teremka, teremka kabla ya wahukia ya mwisho. Teremka kabla ya wahukia ya mwisho. Mmeiona?
Naam.
Kuna hukia ya mwisho kabisa chini, anna Saidina Hasan, acha hapo, panda juu. Wahukia anhu.
Anhu
Ni nani huyo anhu? Panda pale kisa cha juu utamkuta pale.
Abi Yazid
Anaitwa Abi Yazidi Bastami, wacha Mungu wao. Anasema annahu qala, anasema hivi, kuntu ibni 20. Nilikuwa mtoto wa miaka mingapi?
20
20 na sana. Nilikuwa miaka 20. Fadaati ummi, akanita mama yangu, linaumi maaha, ili nikafanyaje?
kalale naye
Nikalale naye. Mama nani, hebu njoo huku. Ah, mama bana, mimi mkubwa bana, aibu bana, mama bana. Mimi bana kulala naye mama bana, utaleta shobo bana. Ndio tungekuwa sisi eh. Anasema mamangu aliniita kulala naye lailata minal layali, usiku mmoja katika mausiku yake alionani. Waqad ta'allaqa qalbi, na mimi moyo wangu ulikuwa umepanga. Waqad ta'allaqa qalbi, na mimi moyo wangu ulikuwa umepanga kufanyaje?
biqiyami laili,
Biqiyami, mimi nilikuwa nimepanga nisali usiku, nipige rakaa zangu, ndio mimi nilikuwa ndio mpango wangu, ndio mpango mzima huo. Yarhamkallah. Anasema niliacha kusimama usiku, au alisimama?
hakusimama,
Hakusimama. Faajabtuha, nikafanyaje? Nikamkubalia mama, sawa, mimi nitalala na wewe. Faja'alat yadiya, mama yangu akauweka, faja'altu yadiya, nikauweka mkono na
ndio hivyo.
faja'altu yadiya, nikaweka mkono wangu tataha, chini ya shavu lake, mama alalie. Wa ukhra, na mkono mwingine, amaruha ala dhahriha, nikawa naupitisha mkononi na mkuna kuna, maana yake mamangu alikuwa anawashwa, akaniambia nikune, nikaupitisha mkono mgongo wake na mkuna kuna hivi, mamangu na mkuna apate usingizi na kwa sababu alikuwa ameweka mkono na huku anamkuna nani. Kutoka kwa huyo Albastami aidan pia, annahu qala, anasema hivi, kuntu ibni 20 sana, nilikuwa mimi ni mtoto wa miaka 20. Fadaati ummi, akaniita mama yangu, linaumi maaha, ili nilale naye, lailata min layali, usiku mmoja katika masiku ya maisha yake. Wakad taalaqa qalbi, wakati mama yangu ananiita nikalale naye, moyo wangu ulikuwa umepanga biqiyami laili, ili nifanye kisimamo cha usiku, nikeshe na swali usiku. Fajabtuha, nikamkubalia mama yangu. Fajaltu yadia, nikauweka mkono wangu mmoja tahtaha, chini ya mwili wa mama yangu ili aulalie. Wa ukhra, na mkono wangu mwingine, amuruha ala dhahriha, nilikuwa namkunakuna mama yangu kwenye mgongo wake. Wa aqra'u, na wakati namkuna mamangu nilikuwa nasoma qul huwallahu ahadu, nasoma sura hiyo. Fakhadarat yadiya, mkono wangu ulipooza, ule ambao niliweka mamangu kulalia ukapooza. Faqultu, nikasema alyadu li, mkono uliopooza ni wa kwangu. Wa haqul walidati lillah, Lakini haki ya kumfanyia mamangu kulalia mkono ni haki ya Mwenyezi Mungu. Fasabartu ala dhalika, nikasubiri ala dhalika kulli, katika yote hayo, kuulalia mkono wangu na kumkuna, nikasubiri hata tala alfajru, mpaka ikachomoza alfajiri. Faqad qaratu, tokea nilivyoanza kumkuna kuna mama yangu na kumpa mkono kulalia, nilikuwa nimesoma qul huwallahu ahadu asharata alafi, nilikuwa nimesoma qul huwallahu ahad mara 10,000. Walam antafi baada dhalika, baada ya kuondoa mkono wangu kwa mama yangu kulalia, sikunufaika baada ya hapo biadia, kwa mkono wangu alati khadarati, ambao ulikuwa umepooza. Kwa hiyo ulipooza moja kwa moja. Falama mata, alipokufa wiki jana, rahimahullahu taala, Mwenyezi Mungu amrehemu, raahu baadhu sahaba, walimuona baadhi ya maswahaba, yani rafiki zake, fil manami, usingizini, wa huwa yatiru fil jinani, alikuwa anapaa peponi, wa yusabbihu rahman, na namsabihi Mwenyezi Mungu. Faqala lahu, wakamuuliza, bima wasalta ila hadha almanzila, umefikaje kwenye cheo hichi cha kupaa katika pepo na kumsabihi Mwenyezi Mungu? Qala, akasema, bibiril walidaini, nimefika kwenye cheo hichi cha kupewa mbawa na kupaa kwa sababu ya kuwatendea wema wazazi wangu, wasabri ala shadaidi, na kusubiri shida mbalimbali zinazotokana na wazazi. Nimeingizwa peponi na niko peponi ninapaa. Allahu wa rasuluhu a'lam. Hizi zingine mtapitia wenyewe.